Eva Filamu Production.
Pole sana. Pole kaka. Oh. Ah. Pole.
Shukrani.
Tatizo huo mguu naona.
Huu.
Unakuwa kama watu kucheza mpira. Yaani binadamu watu wabaya. Tatizo nini hasa?
Kaka. Kwani mimi nimemkosea nini Mungu? Maana kama mimi wakati wa kuumbwa nilikuwa nabisha. I say, Yaani mimi sikuwahi kufanikiwa kweli. Hivi kweli hakuna mtu ambaye ukiona huku mambo magumu ukahamia upande wa pili na ukafanikiwa?
Ndio inavyokuwa.
Sasa mbona mimi hivi?
Sasa kuliko ilikuwa kuwa nini ndugu yangu mpaka ikawa hivi? Binadamu.
Binadamu wabaya. Wabaya. Wabaya sana, wabaya sana.
Sikitika sana watu tumeona. Pole.
Sio kuumia. Kilichotokea kaka, binadamu wabaya. Kaka, mimi nimepigwa. Nimepigwa.
Ndio.
Watu wana nguvu kaka. Kaka wewe si unafahamu tembo?
Nafahamu. Nafahamu sana.
Sasa ndo fikiria mtu anamweka
Mtu mmoja.
hapa.
La ilaha.
Aya. Mtu anamweka anamwambia kabisa kama kuna mbuzi niongezee hapo au tumchukue na wewe sema huyu mwingine tumwachie.
Tembo.
Ng'ombe wangu mkubwa kama tembo. Kaka mimi kabla yule ng'ombe kumnunua kwanza nilienda kumfanyia utafiti. Nikagundua tembo akinya anakunywa boga kama zima vile lilivyo.
Naam.
Mimi nikachukua ile gogo kuliweka hapo. Ndio lengo langu nipate ng'ombe mkubwa anakunywa kitu kama hiki. Na nikafanikiwa, nimepata ng'ombe wa design hiyo. Sasa hebu fikiria mtu anambeba anamweka shingoni afu anaomba ongezwe na mbuzi awekewe juu yake.
Utamfanya nini? Amekuumiza.
Kaka mimi alinishika kama anashika gazeti.
Sasa kwani umeibiwa ng'ombe wangapi?
Kaka we, nimeibiwa ng'ombe wawili na mbuzi wanne.
Mimi nimesikia ng'ombe wawili tu, habari za mbuzi sikuzisikia. Watakuwa wamenidanganya wale.
Ng'ombe wawili na mbuzi wanne.
Kumbe na mbuzi.
Binadamu si watu.
Kaka, dunia watu. Na watu wenyewe ndio hao. Ukizubaa na kulalalala namna hiyo moja kwa moja, kuna siku wala utakuta uko chini kabisa na unaweza kufanya chochote.
Kwa mimi kinachoniponza mimi nina mkono.
Chezo.
Nina mkono.
Shababi ndio mtu anachukia. Kwani yule bwana nizidi?
Najiona
Mtengera ukanini uamki? Na mtu anakuzuru, mtu anakuonea. Na siku zote tunamwona kabisa mtu wewe mmoja akakufanyia weka vile huna raha hapa wakati mwenyeji kijijini hapa siku zote. Mwanamume umekaa vizuri, una ndevu, una mtu akakutizama, ukawa laini laini kama unga ngano. Kisa nini? Hapana bwana, mimi ndio inaniuma bwana.
kaka nimepigwa.
Wanakufanyia vibaya, namna hiyo wanakuumiza mguu, wanakuteua. Yote njama. Wewe unaona shambani kwako mazao yalivyo. Kwenye shamba lako. Sawa sawa ungekuwa ng'ombe wako mmoja anazaa ndama wa 8.
Wewe.
Wallahi nakwambia. Sasa mtu akaona, ai, atanivuka. Hapa hapa. Kenya. Sikia mtu, yani hakuna kitu kibaya nakichukia kama mtu kuonewa.
Kaka usilie. Bwana
Mtega umefanya sio vizuri.
kaka. Nisikilize basi.
Binadamu zote watu mimi nafsi sana mama yangu na nyumba.
Nisikilize basi ndugu yangu. Sasa wewe ukilia wewe, mimi nitashindwa kuwa na moyo. Mimi si ndo nimetendewa. Na haya maumivu unayaonyesha kabisa kuwa unalia kutoka usoni, Mimi nikwambie tu kitu.
Umia.
Hii ni ahadi nakupa kutoka kwenye moyo wangu. Na sikuwahi kumwambia mtu wa aina yoyote ahadi hii. Sasa wewe unayaonyesha maumivu kwa muono. Kaka mimi nitakuja kuyaonyesha haya maumivu kupitia vitendo. Nitaonyesha maumivu kupitia vitendo.
Kama mpira Mtengera kwa bwana. Kama sababu unakuja kuniambia mimi. Mabwana. Mabwana leo tuko tumekaa hapa. Mna habari gani? Hatuna habari yoyote. Habari yote. Lakini ndio kama washiriki, ndio kama washabiki. Mtengera ana matatizo makubwa, Mtengera kaonewa, Mtengera ananyanyaswa. Wewe bwana wewe unahangaika moja kwa moja kwa kwa wewe. Wallahi nakwambia ni
Mimi sijui kitu. Unaona sikia wapi?
Sasa sasa hivi bwana, kumbe kisa yule bwana kanunua ng'ombe wa kwanza.
Ndio.
Na wewe nasikia mtoto wewe umo, sio bwana. Kanunua ng'ombe wa kwanza wamekwenda na maji. Yaani hakuelewa nini kimefanyika, si vyombo, si nini, si nini, wamekwenda na maji. Ng'ombe wa pili kasema kanunua mkubwa kama tembo. Ng'ombe yule amchukue mtu mmoja hawezi kumbeba. Lakini kuna
Mkondi. Unajua kuna siku moja kule bondeni kule kuna ng'ombe wake mmoja ule mwekundu mwekundu ule. Sawa, alikuwa anaumwa.
Kapigwa zongo tukamchinja kule.
Kule.
Ndio tukaja zile nyama tukagawa kijiji kizima.
Sasa ndio utawajua kwa sababu hii sio zongo. Hii mipango ya mtu ya watu imepangwa na wewe bwana mdogo unajua. Sisemi hujui.
Mimi sijui kitu.
Oho.
Mipango ya nani?
Mtajua tu baadaye watu watakuulizeni, bwana mtakuwa mnajibu kwamba ni zongo. Sikiza nikwambie, kwa sababu zongo ndio imetengenezwa na mtu kumfanyia jambo ile watu. Sasa huyo ng'ombe wa pili mkubwa ndio akabebwa na mtu akachukua na mbuzi kidogo kidogo juu. Sasa mimi nilipouliza nikaambiwa ng'ombe wawili tu, ng'ombe wawili, kumbe na mbuzi wamechukua wawili. Mimi wanadanganya watu, lakini sikutaka kusikia nini. Msingi. Basi msingi itakuwa pendesheni mjomba ile. Kwa sababu ni hatari kilichofanyika. Mimi nakwambia kweli. Sasa tusubirini matatizo yatakuja, atakuja. Bwana wewe unajua utakuwa shahidi, utakwenda kuelezea watu.
Ushahidi wa nini?
Na wewe bwana wewe sasa unajitia wewe shingo, kumbe habari zote unazijua. Utaipata. Babu.
Kiukweli minyama nilikula na nilizila kweli.
Mzee huyu mbea sana huyo.
Inaonekana kwenye hili swala naona husika.
Mimi sihusikii na chochote. Hizi habari zi mpya hizi ujue.
Bwana usije kutusababishia kijiwe chetu kikafungwa.
Mzee, kilichonileta hapa bwana mtembea
Anaumwa?
sana.
Anaumwa nini?
Yule bwana sikapigwa ng'ombe, akakutana na mijitu iliyoshiba imemkanda kweli kweli, yuko ndani kalala, hawezi kutembea, hawezi kwenda chooni, vitu vyote anamalizia hapo hapo.
Kwa hiyo unataka kuniambia alipokwenda moyo mifugo imekutana watu wakampiga na mifugo amenyang'anywa.
Kapigwa bwana.
Huyu atakuwa anaumwa kwa sababu wewe ukiona mtu mzima mpaka haja zote anaenda hapo hapo ndani, ujue basi anaumwa.
Kile kiumbe cha Mungu kimepigika. Sasa mimi nikakaa nikafikiria, nikaona bora nikufuate wewe mtu mzima, uende ukamchukue yule bwana apelekwe hospitali akapate matibabu, la sivyo tutamkosa.
Ni kweli. Ni kweli unachoongea. Sasa mimi na kijikazi changu kidogo nafanya haraka haraka sasa hivi nikimalize kitoka hapa nende pale nifanye maarifa mpeleke hospitali. Mtu kama yule pamoja na kuumwa ni wajibu sisi tufanye chini tumpeleke hospitali, kwa sababu mtu mzima akiwa anakwenda haja zote hapo ujue anaumwa. Maana tukinyamaza yule anaweza akatoka akaenda kwa waganga
Kabisa kabisa.
Na kwa waganga ataliwa pesa la maana hamna, kwa sababu umepata kipigo. Ule sio uchawi, ni kipigo umepigwa na watu, ana maumivu mwilini. Kwa hiyo ni wajibu uende hospitali ukatibiwe na sio kwenda kwa waganga.
Mimi nakwenda nyumbani kwangu, wewe ukishamaliza shughuli zako mimi nipitie pale kwangu tuongozane.
Basi hamna neno, mimi nitafanya hivyo.
Hamna shida.
Karibu bwana.
Wachawi hao leo au ya kwanga, wachawi hao leo au ya kwanga, kila siku ntandike majamvi nkongwe we, hae leo twende ngoma. Hey! Nakuona konkuja ngeni, haeleza shidazo.
Samahani mamangu. Kabla sikukuelezea shida yangu, naomba nijue. Mimi nimefika nyumbani kwako mapema tu na umeniambia hatuwezi kuja huku ugangani mpaka kiza kiingie. Hapa haswa kuna siri gani iliyojificha?
Wajua mie usiku ndipo nionapo, mchana mie sioni. Watu wote huwa waona usiku, waona mchana, ila mie mchana sioni mpaka usiku mie ndio nionapo, na ndio maana nikakuleta saa hizi huku.
Sasa nimekuelewa mamangu.
Ndio
Kiukweli mimi nina matatizo makubwa sana. Pale kijijini ninapoishi wakina Mwasema wanamiliki ng'ombe, kina Mgosi, kina Lusambi, wengi wanamiliki ng'ombe, lakini mimi
Tulia hapo hapo mwanangu lipo.
mama sijamaliza dukuduku langu kusema matatizo yangu.
Tulia. Wewe uliuza shamba. Wewe uliuza shamba lo 600,000.
Tawile, Tawile mama.
Ulipoliuza shamba 600,000, hakuwa na pesa nyingine wewe 400,000.
Nimeweka mchagoni nililalia ndo nikaziunganishia hapo mama.
Ukaenda ukanunua ng'ombe wawili.
Jike na dume. Dume nimelegea jina la ng'ombe kubwa, jike nimelipa jina la naniliu.
Unaona?
Sofi.
Ukachukua ng'ombe hizo wewe ukaenda nazo mpaka njiani. Ukifika njiani ng'ombe mmoja akakata kamba.
Mama Tawile weye.
Nazua mie.
Nakumbuka ng'ombe wangu mama Tawile, nakumbuka ng'ombe wangu. Mama Tawile. Ng'ombe huyu mmoja kapo kamba kakata kamba mama kakata.
Sasa.
Sikiza vizuri. Na huyu ng'ombe aliyebakia, ulipofika naye kwako, ng'ombe huyu alitiwa zongo.
Mimi najua mama Tawile, mama Tawile, Tawile. Mimi najua huyu jongo tu. Tawile mama, Tawile.
Ng'ombe huyu alipotiwa zongo aliugua kama mtu. Ng'ombe akaumwa, wewe ukaamua kumchinja yule ng'ombe.
Na sikumchinja kwa mwenyewe. Kaja akaboi yule kijana ambaye aliteuliwa kulinda lile shamba nililomuuzia yule binti yule mama wa Kichaga yule. Yeye ndo kaja kujifanya ananiambia mimi sijui kule ng'ombe zongo sijui kafanyaje. Nikauliza hakuna hata njia nyingine, ananiambia hakuna, huyu achinjwe tu, achinjwe nyama tugawane.
Unaona? Lakini uliponchinja yule ng'ombe weye, ukauza, hawetaka kununua nyama.
Tena walijifanya hawana hela, kumbe mama unanikumbusha kitu. Tawile, Tawile.
Lakini ulipogawa mafungu ya nyama ukawapa, mbona walichukua wakala, hawesema kwamba ng'ombe kiburi.
Tena na mikapu, wengine wamekuja na vikapu, na kuna huyu Ngosha yule Ngosha yule. Yule ndo kaja mpaka na kuniambia eti nyama nilompa imeisha, aniombe tena ni akamalizie ugali wake. Binadamu nyinyi, binadamu fitina. Ha.
Wemalizia hapo weye,
Ha.
ukaenda ukauza shamba tena
Sasa nitafanyeje?
ukapata 1,500,000.
Tena zilikuwa zimewekwa kwa pamoja hivi. Mama Tawile, Tawile, Tawile na nusu, Tawile na nusu mamangu.
Ukaenda ukanunua ng'ombe zo mbili na mbuzi 4.
Tena mabeberu wengine na mizuzu kabisa. Mama Tawile, Tawile.
Ukaenda weye na ng'ombe zako na mifugo yoyote ulionunua. Ulipofika njiani wakajitokeza mabedui, wakakusulubu, wakakupiga.
Mama Tawile, usiseme, naona kama najirudia. Hivi kweli mama, mimi na mkosi gani mimi mamangu? Mama, kwa muono huu wewe unawafahamu wote. Wewe unawafahamu wote waliokuwepo na kunifanyia mimi mabaya. Mkono wa mtu mama.
Kwani uliwafanya nini?
Ai! Mkono wa mtu mama, fitina fitina.
Wakakunyang'anya vitu vyovyote. Ukaenda fika nyumbani kwako huna chochote. Ukaja kama hivyo ulivyokuja leo.
Kiukweli mamangu umezungumza mengi na yananiuma. Mimi kuonekana mimi na mdhaifu kijijini, mimi ng'ombe na polwa, mimi kuwa mdhaifu mimi. Hapa kuna mkono wa mtu tu mamangu. Naomba unisaidie katika hili mama, naomba unisaidie tafadhali.
Ila mie siwezi kukwambia chochote. Nitakuwa mie ni mbea. Tena nitakuwa fitina, nitafitinisha familia.
Mama, mimi ungeniambia tu, mimi na imani kabisa kabisa kama sio kina Rusambi mwasema basi anaweza kawa hata mgosi. Sababu mimi haiwezekani mamangu, mbona wenzangu wanafuga mifugo na wanapata mazao? Mtu anafuga mifugo anapata mazao ya kutosha, lakini mimi tu.
Hanisikiza. Hivi sasa shakuwa usiku mkubwa. Na kwako wewe ni mbali. Utaondoka hapa mpaka nyumbani kwangu. Utakwenda lala.
Ah.
Lakini kuna mashariti babangu, utalala mlangoni weye.
Sasa ndo uone kama dawa zingine ngumu mamangu. Hivi kweli mimi matukio yote niliyotendewa, makosa yote niliyofanyiwa, shida zote nilizozipata, leo napata na shida nyingine ya kulala mlangoni. Mama mimi haki ya mamangu, mimi nikimjua aliyehusika na haya matukio, mimi namfanya kitu mbaya, mimi namfanya kitu mbaya.
Kitu gani? Ngoja kwanza basi. Tuambie kitu gani mpaka unahema? Kitu gani?
Mimi usalama wangu, mkidogo huku nilikotoka jamani. Tuende nyumbani nikawahadisie.
Hatuwezi kwenda nyumbani ukatuhadisie hii mambo kama ilivyokuta hapa tukakusaidia huko ulikotoka. Sasa twende nyumbani tukatuhadisie.
Mtengela.
Hebu acha mfasi wa ujinga.
Huku kwa upe. Unasema kuna mtu yuko wapi?
Usiseme tuko upe, mimi nina wasiwasi, nina hofu unakula tuembe kaka, unakula tu tunda. Unapiga tunda tu kaka.
Kitu gani?
Wewe ndugu yangu bwana, mimi nakuangalia mara mbili mbili, ushaanza kunipa hofu. Alafu unakula tu kwa tunda tu namna hiyo bwana, namna Wewe bwana usifanye nikufananishe na nilichokiona huku. Yaani nimekiona kitu kinafanana kabisa na wewe bwana. Kaka, mimi nimeona kitu hakielezeki. Wewe si unajua ile mtu akifa ile anapokuwa ile fuvu lake lile. Linakuwa hivi sehemu ya macho, lakini jicho hamna hivi, yani nyama hizi hamna. Yale mafupa mafupa linakuwa linatembea hivi.
Kaka, mimi nilikwambia kwenye hiki kijiji watu wachawi sana. Umeamini maneno yangu?
Na ulogaji wao umefananisha kabisa kiumbe nilichokiona na ulivyo. Kaka, Mungu anaumba.
Kwani ulikuwa unatokea wapi? Mpaka ukakutana na ulikuwa unatoka wapi?
Kaka, hili swala tena hapa haina haja kufichana. Ni kuwekana tu wazi maana maji yameshamwagika. Hapa bana mimi nilikuwa natoka kwa mganga. Baada ya yale matatizo yaliyonitokea, yale matukio makubwa makubwa, yale ng'ombe hivi mara zongo, mimi nikaona niende kwa mganga. Mimi bana hapa niliondoka toka jana mapema tu. Fika kule mganga akaniambia mizimu yangu natakiwa uende pale usiku, sababu uono wake anaona tofauti na anavyoona watu wengine. Bana sasa nimefika, nimepewa dawa, nimeambiwa kabisa hii dawa bana ukifika nyumbani kwako imwage mchana, mbaya wako utamuona mwenyewe. Anakuja hivyo wa kwanza kabisa kuja. Usiongee na mtu hivyo, ningekuwa na hapa nisingeongea na nyinyi ndugu zangu. Fika bana imwage tu uwanjani, mbaya wako utamuona mwenyewe. Hivyo mimi hapa mbaya wangu tayari.
Ushamuona?
Unamjua? Nani?
Tayari mbaya wangu mimi.
Unamjua?
Tayari.
Nani?
Dawa icheleweshi.
Yaani umemgundua mbaya wako.
Unamwona?
Tayari tena siwezi kumuona, dawa imeshamwagika. Tena siwezi kumuona.
Alhamdulillah.
Wewe bwana Mkonde. Wewe vipi hizo alhamdulillah ina maana jua huyo mtu au?
Wewe bwana usifanye mchezo, yule alokutana nalo kumtengera kumpoteza huyu linge kukata vipande 7 au 70. Huyu angekuwa Mtengera hali tumkosa Mtengera. Mwenyewe afe namna hii. Wewe nashukuru kwa sababu hilo ndio lingekukosa.
Kaka mimi nikushukuru sana.
nikushukuru
Wewe unanijali, uko pamoja na mimi, unaumia na mimi.
Wewe unanielewa vizuri nafikiri. Man. Acha wasiwasi wewe, bado kila kitu kikiona unaona nani tu. Hamna hiyo. Wewe mimi nikitaka kuona mimi hapa hakuna shida.
Mimi niseme na nyumbani moja kwa moja.
Mungu akusaidie.
Ile shamba inaonekana wewe ndiye mmiliki halali wa ile shamba.
Ni kweli kabisa unachokiongea. Mimi ndo mmiliki.
Sasa mbona unaliuza?
Kwa kweli mimi kwa sasa hivi nahamishwa kutoka huku Tanga. Nilikuwa mkazi wa Tanga, ila nahamishwa kwenda mkoa wa Mara. Kwa hiyo sitaweza kulihudumia shamba, ndio maana naamua kuliuza kutokana na umbali nitakaokuwa.
Sawa, lakini unakumbuka kwamba uliponunua ulikuwa unadaiwa tozo. Sasa tozo hiyo utalipa nani?
Hiyo wala usiwe na wasiwasi nayo mama hiyo. Mimi nitailipa hiyo. Hivi mihela vidogo vidogo kote nitavilipa mimi.
Basi sawa. Lipe hizo pesa za hiyo shamba 1,500,000 na pia na tozo ya kwanza na tozo ya pili.
Hata hiyo nitalipa mimi. Wala usiwe na wasiwasi, hiyo hela vipo. Ni hela vidogo vidogo tu hivyo. Wala usikuumize kichwa katibu mtendaji.
Mfanye malipo yako.
Naomba haki yangu vile vile. Hapa tuseme tusiambiane, nataka haki yangu. Baba nilipokuwa nipe haki yangu vile vile. Huwezi kulipa kwa mimi kazi ya bure. Haki yangu hujanipa. Nipe haki yangu hapa hapa nipe.
Sasa mbona unataka haki ya nini tena? Eh? Au unataka haki ya nini unataka wewe?
Haki yangu umenituma kazi huku niambia kwamba utalipa kidogo kidogo kupata kile shamba. Shamba umelipata lugha kakuzia. Sasa nataka haki yangu mimi, haki yangu tukubaliana. Huku uniambia kwamba utanipa haki yangu.
Sikiza bwana Mpwara. Mimi nilikupa kazi ya kunitafutia shamba. Umenielewa? Lile shamba umeshindwa kutafuta. Nimeitwa na wazee wa serikali huku wamepata shamba, nimekuja kulipia huku. Wewe unataka nikupe hela ya nini?
Mimi sikushindwa. Hii mpango wote nimefanya mimi. Hii mpango wote nimefanya mimi, nilikuja kwa mwenyekiti nikamuuliza bwana kuna mtu anataka kununua shamba tena mgosi. Kwa hiyo mfanyeni mipango haraka haraka iende. Nikawa nasubiri langu. Sasa leo nashangaa kwamba unipe haki yangu na nimeidiana na mimi ndio nilifanya kazi ya kulipa. Hiyo pesa nakubali, naomba mgosi unipe. Usiniletee masela, nipe langu. Nipe langu.
Mimi sina hela ya kukupa.
Nipe langu.
Wala sina hela ya kukupa wewe. Mimi sikupi hela.
Usikize nikwambie.
Unanitafuta ubaya. Wewe unijui mimi. Haki yangu nitaipata. Lazima unipe haki yangu. Kwa sababu gani? Ile kitu tumeidiana. Unakwenda kununua shamba kule kinyume na mimi sijui. Unakuja kutoa hela huku.
Unanitisha nini Mpondi nikujua wewe ni nani? Wewe mwenyewe unajua mimi.
Ah, wewe unijui mimi.
Wewe unajua mimi. Wewe unajua mimi.
Unanisikia kweli?
Wewe sikiza Mpondi, usiniletee matatizo yako.
Na mimi usinitishe, lazima haki yangu nitatoa.
Usiniletee matatizo yako, nikuta ngoda miewe.
Usilete mambo.
Nikuta ngoda miewe.
Usinitishe haki yangu wewe. Wewe mjinga nini wewe?
Usiniletee mambo yako ajabu ajabu hapa.
Babu nini? Nataka haki yangu, nipe.
Mimi nikupe hela nini? Mimi sikupi hela.
Wewe mwenye Mgosi njoo.
Hela sikupi.
Ngosi tafadhali nakuomba. Unaondoka, utaondoka na roho yako. Kuondoka sasa na kuondoka na roho yako. Tafadhali nakuomba.
Acha kumtisha.
Unijui mimi nani wewe?
Acha kumtisha. Wewe mwenyewe unajua mimi ni nani wewe?
Unijui mimi nani?
Wewe unajua mimi ni nani? Hapa hakuna cha roho wala hakuna cha mtakatifu.
Unajua mimi nani?
Hela sikupi na lolote ufanyi.
Sasa nisikilize, wallahi nakuambia kama utaondoka na pesa utakutoka kitachokukuta mimi utatoboka mimi nani? Waamki wala ulali kutoka na maji.
Unifanyi chochote wewe bwana wewe Mpondi wewe, usinitishie mimi wewe. Mimi ni mshambaa. Mimi ni mshambaa wewe, usinibabaishe wewe.
Wewe. Wewe anakujua nani hapa wewe sasa unaondoka? Nenda lakini unachunga ng'ombe.
Sikupi hata mia, sikupi hata mia Mpondi.
Nenda nakwambia lakini utakupa hela utatoa.
Acha kunibabaisha wewe.
Nenda wewe.
Unamtishia nani?
Haki yangu usipoipata, wallahi ng'ombe kama unachunga wima, utakuja kuchunga huko katika namna ina ng'ombe. Wallahi nakwambia mimi
Vijana, tumeitana hapa kuzungumzia swala moja. Swala ambalo tunataka kulizungumza na ndugu yetu Jumbe. Sisi tunaishi wote majirani na ni kama ndugu. Gosi, nyumba yako iko karibu sana na Dula, kadhalika vile vile nyumba yako iko karibu sana na Mtengea. Mheshimiwa hapa nyumba yake pia vile vile iko karibu na Mtengea. Hata mimi nyumba yangu iko karibu na Mtengea. Kwa hiyo ni jirani yetu. Jirani yetu ana matatizo. Kwa hiyo kama sisi ni jirani zake na ndugu zake, inapaswa lazima tujue tatizo ni nini, liko wapi. Kwa sababu hatuwezi kumwachia yeye anaangamia, sisi tunaangalia. Hata Mungu hatopenda. Na Mungu hapendi kitu kama hicho. Unapoona mwenzako ana matatizo, ni wajibu kumsaidia au kutafuta kwa nini mwenzetu amekuwa na tatizo kadha kadha kadha, tufanye nini ili tuweze kumsaidia. Lakini hatuwezi kukaa kimya tukanyamaza tuwe tunaangalia kitu hiki. Hata Mungu sidhani kama anakipenda, haitokuwa vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa nini mwenzetu amekuwa na matatizo kama hayo?
Jamani ndugu zangu, mimi nadhani hapa cha kufanya ni kumuita Bwana Mtengera, tukakaa tukazungumza naye. Unajua yule inawezekana aliweka nadhiri. Sasa ile nadhiri hajaitimiza, ndio maana inamsababishia haya matatizo. Tujaribu kumuita tukazungumza naye tukajua shida ni nini. Au unasemaje Bwana Mgosi?
Mimi kitu ambacho kinanishangaza, yule bwana Mtengea tulikuwa tunashirikiana katika mambo mengi. Umenielewa vizuri? Mimi nilikuwa namsaidia katika kufuga kwake, namshauri hapa fanya hiki, fanya hiki ili na wewe uwe mfugaji upate ng'ombe. Lakini cha ajabu nashangaa bwana Mtengea, yeye ndo ananishingishia mimi mabaya. Anakaa anatangaza tangaza huko kwa watu, Mgosha analoga, Mgosha amemtia zongo ng'ombe wangu, Mgosha sijui anafanya hivi. Mimi nashangaa kwa nini ananiongelea mabaya mimi bwana Mtengea, na kati mimi sijamfanyia jambo lolote.
Nisikilizeni bwana. Tusihisi hapa wala tusitafute mchawi wala nini. Mchawi huyu Mgosi. Huyu Mgosi ndio mbaya. Huyu Mgosi ndio anamuumiza mwenzie. Mtengera sasa hivi kachanganyikiwa, si kawa Mtengera wa namna gani? Na kisa huyu kasikia Mtengera anataka kuuza mashamba naye anunue ng'ombe, afuge mifugo. Sasa huyu tayari roho inamuuma, anajua atamzidi, atakuwa na ng'ombe wengi, ndio anamfanyia hayo hilo zongo. Huo uchawi wote mnausikia, siji ng'ombe wameanguka, ng'ombe wametoka. Huyu bwana ndio mbaya, ndio anamfanyia mwenzie ubaya.
Wewe Mpondi wewe, wewe Mpondi wewe, wewe Mpondi wewe.
Huyu ndio mchawi. Wewe ndio. Ndio.
Wewe Mpondi wewe. Wewe Mpondi unaniongelea mimi mambo mabaya kiasi hicho?
Huyu mchawi.
Unaongea mambo ya ajabu ajabu, mnaniita kwenye vikao vyenu vya umbea umbea hapa.
Hebu sikiliza kwanza bwana. Sikiliza.
Acha ongeeni wenyewe kikao chenu.
Mbona unakasirika?
Mnaniita mimi kwenye vikao, unasema mimi ni mchawi wewe.
Mimi usinitishe.
Wewe unasema mimi ni mchawi wewe.
Hapa hatukuja kugombana hapa.
Sasa mnaongea vitu gani hapa?
Tumekuja kuelewana.
Ina maana mimi mnaniita mimi kuja kushirikiana mimi ni mchawi.
Ndio.
Wewe Mpondi wewe.
Unataka kuniambia nini?
Wewe nitakuchapa kola wewe, nitakuchapa kola wewe.
Wewe bwana wewe.
Unaleta mambo ya ajabu ajabu mimi wewe.
Bosi, hapa hatukuja kugombana, hapa tumekuja kujadili.
Mambo ya kijinga. Enda kikao chenu hicho. Sikai kikao cha majungu majungu mimi.
Vipi?
Huyu Mgosi huyu ana matatizo. Halafu huyu.
Mkorofi kweli.
Oh, kuna siku tumekaa mimi na Bwana Mtengera kaja anamwambia mwenzake mdashi. Huyu.
Mdashi manake ndio nini?
Hey, wewe hujui? Mdashi maana yake ni mwanamke.
Mama yangu we.
Baya sana, usiona?
Yaani na mandevu yote yale anamwambia mwenzie mwanamke. Amemkosea adabu. Si tabia nzuri kwa kweli.
Naam, naam. Sheikh.
Ah, wala poni.
Naam, Sheikh. Ah, naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam bwana.
Heri bwana.
Bwana safi kabisa.
Karibu bwana.
Hapa tumeambiwa.
Eh bwana. La. Kuna yule mchumia tumbo na mimi mchumia
Hatari kubwa, hatari.
Vipi tena bwana?
Sikitika sana.
Nini?
Sasa unaonekana umesimamia kichwa wewe. Wallahi nakwambia umekuwa zezeta, hujijui hujielewi na mambo yaliyofanyika. Yaani huna unachokifanya hapa na mpaka unabaki kuzungumza. Sio Mtengela ambaye wewe unakuja kung'oa majani ya miwa hapa wewe sasa hivi umeumia na umeumizwa.
Bwana Mpondi, bado sijakuelewa maneno yako yanamaanisha nini.
Kaka.
Hebu tohoa.
Na katika kuzunguka kwako wote hapa kijijini na kujiangalia na kujitathmini wewe, unaona ni nani ambaye anakuzuru?
Mimi bwana, ndugu yangu, wala nisiwe Mungu katika hili. Mimi nitakuwa na chuma zambi na naamini ndo zambi zangu uhakika uipo. Kila kunapokuwa kumekucha asubuhi mimi namshtakia Mungu na kuchuma zambi, na kila inapokuwa jua linazama na chuma zambi na kumshtakia Mungu. Mimi bwana naamini kabisa kabisa nani umiza mimi ni bwana Mgosi.
Nipe mkono mapema.
Bwana.
Lete mkono baba, lete mkono baba, kama ulikuwepo.
Naam.
Wallahi nakwambia, yule mtoto mbaya, mtoto mgomanishi. Nimemshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu haya, yuko kwa mganga yule bwana, anakwambia wewe ndevu zake ziungue moto, tumbo wake ungue moto, asitembee, awe kizizi. Yaani mifugo asiwe nayo, asiwe na mashamba, abaki hata shamba moja sibaki nalo. Yaani wewe ubaki kama ulivyo. Na ndio maana sasa unakuja mpaka unafikia kutumia miwa. Wewe si kawaida yako Mtengela, hujijui au hujielewi aliyokufanya hivyo mgosi. Yaani ananuiza kwa mganga mpaka nikasema Mtengela yuko wapi jamani?
We.
Anamfanyia mzee namna hii.
Hivi lakini hivi kaka Mpondi, huyu mgosi ananitafuta nini haswa mimi?
Mgosi anachomkosea, mgosi anajua ukiwa na mifugo, ukiwa na mashamba utamzidi yeye, na roho mbaya. Ile zongo lile kwa ng'ombe wale kudondoka, siji kufanyaje, mgosi yote yale. Kama huna habari mimi nakuhabarisha ndugu yangu. Wallahi nakwambia mgosi mtu mbaya, sio mtu mzuri, sio mtu kukaa naye karibu.
Sasa nisikilize bwana Mpondi. Hichi ninachokifanya mimi najua ni dhambi, lakini sina jinsi. Siku zote mtu mbaya kwa maisha yako, usipomuwahi atakuwa yeye. Ili kaka, mimi tena sina muda wa kusubiri.
Kesha kuwahi, hivyo unapowahi umeshawaiwa.
Sina muda wa kusubiri.
Kesha kuwahi nakwambia kama unaweza tukutane twende.